Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iweze kuendelea. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, huko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukuletea habari njema ili tuweze kushiriki sote kwa kushirikishana ama kwa kuibua mjadala kupitia komenti zako, lakini sio kesi hata kulike pia. Lakini vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sinto kushukuru wewe ambaye umekuwa umesubscribe, na vile vile nimeona ni vema nikikuongezea kitu ili tuendelee kupata ladha tofauti tofauti kwa kukuwekea nukuu ili kukukumbusha ama kukuhimiza. Na nimeona leo nikuletee nukuu hii: "Opportunity does not knock. It presents itself when you beat down the door." Naam, mpendwa mtazamaji, karibu katika habari njema hii ambayo nimekuletea kwa siku hii ya leo, nayo ni kuhusiana na mmea huu wenye ladha mithili ya ukwaju na wengine wanaita ladha ya ugwadu ugwadu. Mmea huu umejaliwa kuota maeneo mengi jijini Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Nimebahatika kuuona mahali pengi, na pengine kupitia makala hii ya maajabu ya uumbaji nimeona ni vema tushirikishane endapo tunaufahamu na tunafahamu faida zake. Binafsi ninafahamu faida moja tu, lakini kupitia peji yetu hii ya Upashanaji Media ama U Media unaweza ukakomenti unavyouelewa mmea huu na faida nyingine, lakini pia waweza kushare katika mitandao mingine ya kijamii ili wengine wakapata faida ya kufahamu hiki tunachokizungumza, na pengine na wao wakaweza kutufungua zaidi kuhusu faida ya mmea huu. Ingawa sio kesi sana, lakini ukiona vipi, ukilaiki sio kesi. Lakini salute sana kwa kuendelea kusubscribe mtazamaji na mfuatiliaji wa nguvu, kwani kwa kusubscribe unauwezesha utume huu wa upashanaji habari uweze kusonga mbele katika wigo mpana zaidi. Mmea huu niliwahi kushirikishwa na babu yangu wa hiari kuwa unafaa sana kwa malisho ya mifugo kama kuku. Alinieleza kuwa ukikuta huu mmea uchume majani yake na kuwapatia kuku walau kwa wiki mara moja ama mara mbili, na utaona matokeo yake, iwe kwa kuku wa kisasa ama wa asili, wengine tunaita wa kienyeji. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, nilijaribu nikiwa ninafuga kuku aina ya Sasso na wa kienyeji kwa maana ya asili. Hapo awali kuku hao walipata shida ya kuzoea kuyatafuna majani hayo, hasa au kuku aina ya Sasso, lakini baadaye waliyazoea na kuyapenda sana. Lakini kama hiyo haitoshi, nilipoamua kuchanganya ufugaji, yaani kuku hao wa kisasa na wa asili ambao nimesema wa kienyeji, ambao wengine tunaita kuku wa kienyeji, niliona kuku hao walivyoyapenda sana hayo majani kwa hao kuku wa kienyeji. Kwa lugha nyingine, mpaka nikafikia kuanza kusema waliona chakula hicho ni kama pilau kwa binadamu. Sasa tuje kwenye faida ya kuwalisha majani haya kuku aina ya tetea ama kuku jike wanaokuwa wanatotoa ama wanatotoa mayai. Ukiangalia mayai kwa kuku hao ambao wanatumia majani hayo, Unakuta viini vile vya njano basi vinakuwa vya njano kweli iliyowiva. Kwa lugha nyingine ni mayai yenye lishe ya kutosha na vitamini kibao. Hivyo basi nikukumbushe mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Pashanaji Media umuhimu wa kutunza mazingira, nyumba ya wote, ili nayo yaweze kukutunza kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Kumbuka, kila ukionacho hapa duniani kimeumbwa kwa makusudi yake Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo tunaona mmea huu, ingawa siujui jina wala matumizi yake mengine, lakini unatufaa kupitia kuku. Kwa kupitia makala hii ninaweza kuita mmea huu mmea ukwaju kutokana na ladha yake ya ukwaju ukwaju, na wengine aina ya ladha hiyo wanaita ugwadu ugwadu. Kwa hiyo unaweza pia ukaita mmea ugwadu ugwadu. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Kama vipi, mshirikishe jirani yako aweze kusubscribe. Pia nikusihi kushare katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii ili nao waweze kupata somo hili kupitia makala ya maajabu ya uumbaji. Kulike pia ni ruksa, na usiache kupita bila kushusha komenti yako ya nguvu, iwe ya kukubaliana kwa kukubaliana ama kukubaliana kwa kutokukubaliana ama kutokukubaliana kwa kukubaliana. Asante, bye bye.